Serikali imeahidi kusambaza vyakula na vifaa vya nyumbani kwa waathiriwa zaidi ya 11,000 ili kusitiri mahangaiko yanayowakumba. Msemaji wa serikali Kanali Mstaafu Cyrus Oguna anasema kufikia sasa watu 29 wamefariki kutokana na mafuriko yanayosababishwa na mvua kubwa inayoendelea kunya humu nchini.
Mafuriko mjini Lodwar yameanza kupungua. Mvua ilionyesha kwa siku 2 ikiwa imewacha madhara ya kipekee. Katika kituo cha St. Teresa kinachomilikiwa na kanisa Katoliki Dayosisi ya Lodwar, wafanyakazi wanajizatiti kuondoa tope. Vyumba vya malazi vimeharibiwa. Kituo kilichotia fora kwa kuandaa mikutano na makongamano sasa kikisalia magofu.
So the 60 beds, many are broken in the rooms because of the way the water came in. All beddings soiled, all towels soiled, all curtains and blinders soiled, many chairs broken.
Japo wafanyakazi wa kituo hiki wamefanikiwa kurejea kazini, baadhi ya wakazi walioathiriwa na mafuriko hawajaweza kurejea makwao. Hasara bin hasara ikiwazonga, kwani wamepoteza sio tu maboma yao bali pia mifugo na mali. Msemaji wa serikali Cyrus Oguna akisema kufikia sasa watu 29 wamepoteza maisha yao na wengine 11,700 wakiripotiwa kuhama makwao.
Kwa ujumla tumepoteza watu 29 kutoka kwa sehemu mbalimbali za nchi, mifugo 10,000 ambazo wamesombwa na maji, na pamoja na kwamba wale ambao wamekosa makao ni watu 11,700.
Kaunti kadhaa zimeathirika na mafuriko hayo zikiwemo Wajir, Mandera, Marsabit na maeneo ya Garissa. Serikali sasa ikijiandaa kusambaza chakula cha msaada pamoja na vifaa vingine, huku mipango ya kutafuta suluhu ya kudumu ikisalia kwamba mabwawa yatajengwa bila ya kutaja muda maalum. Na huku kipindi cha mitihani ya kitaifa kikiwadia, serikali imeahidi kuwa mitihani itasafirishwa kwa ndege katika shule zilizoathirika. Sam Gituku, Citizen Nipashe.